Leo ningependa kuongelea swala la dereva mwenzetu ambaye amefia nchini Kongo. Kwa jina lake anaitwa Omari Athmani Mtima ambaye alifariki toka tarehe 20 mwezi wa 6 2025. Dereva huyu umauti umemkuta nchini Kongo. Ni moja ya safari ambayo alikuwa ametumwa na mwajiri wake kwa ajili ya kupeleka mzigo nchini Kongo. Lakini inatusikitisha mwajiri huyu kuto kutekeleza wajibu wake wa kazi, kwani kifo kikimtokea mfanyakazi wako akiwa sehemu yoyote ambayo umemtuma nje ya kituo chake cha kazi, ni wajibu wako wewe kama mfanyakazi, kama wewe mmiliki, kufanya taratibu za kumsafirisha kumleta nchini Tanzania ambako umemwajiri wewe. Hali kadhalika hata akiwa ni mgonjwa, ugonjwa ukimkutia nje, ni jukumu la mmiliki kumpa matibabu kwa maana ya gharama za matibabu akiwa nje ya nchi. Isipokuwa akiwa ndani ya Tanzania, kinachofanya ni bima. Bima zetu hazifanyi nje, zinafanya ndani ya mipaka ya Tanzania. Hivyo basi, tumtake mmiliki kutekeleza takwa la kisheria na sio ombi. Hili ni takwa la kisheria kwa mfanyakazi wake aliyefariki nchini Kongo. Hivyo mmiliki wa gari kampuni tajwa, ndugu Ibrahim Omar Gulet, tunamtaka atekeleze takwa la sheria, kwani takwa la sheria linamtaka kuchukua hatua hiyo ya kusafirisha mwili kuleta nchini Tanzania na kufanya mazishi yenye staha. Hivyo kitendo cha kukwepa majukumu ni kitendo cha ukiukwaji wa sheria na anapaswa kuwajibika na kuwajibishwa, kwa sababu kumtelekeza mwanadamu mwenzako kwa sababu amefariki, unamwona kama hana thamani tena, wakati ulipokuwa unamtuma aende kuwajibika kikazi ulikuwa unamwona ana thamani. Hivyo hili sio ombi, hili ni takwa la kisheria. Tumeona madereva nchini Kongo wameungana kwa pamoja kwa ajili ya mwenzao asafirishwe aletwe nchini Tanzania. Sasa asisababishe likawa wimbi kubwa kwa sababu ya yeye mtu mmoja kuto kutekeleza wajibu wake. Na hii ifahamike kwa mmiliki yoyote ambaye anamtuma dereva kwenda nje ya sehemu yake ya kazi, kwa maana kama ameajiriwa Dar es Salaam, sehemu yake ya ajira ni Dar es Salaam. Kwa hiyo kutoka nje kwenda, hilo ni tumizi la kumtaka aende akatekeleze kazi ambayo ametuma. Ni wajibu wao kutekeleza takwa la sheria kwa mfanyakazi yoyote ambaye atakuwa ametumwa kwenda nje. Na sio kampuni ya hii ya Ibrahim O. Gulet, basi ni kampuni zote sheria inawataka wafanye hivyo. Niwaombe sana wamiliki ambao kama hawajaweza kuhudumu ama hawawezi kuhudumu kwenye sekta ya usafirishaji, basi gari zao wasizitume kwenda nje, wafanye kazi za loko kwa kukwepa gharama hizi zikitokea kwa dereva, kwa sababu huyu ni binadamu, umauti unamkuta popote. Kama umauti unamkuta popote, ni wajibu wao kujua takwa la sheria linatakaje. Kama uchumi wako unauona ni mdogo, huwezi kufanya shughuli hizo, basi rudi kwenye kuendesha shughuli zako ndani ya nchi ya Tanzania, usivuke mipaka ya nje, kwa sababu unaona kuna gharama ya kusafirisha ama kutibia kukitokea tatizo kwa upande wa dereva. Hivyo ni mtake atekeleze takwa hilo la sheria. Pia niombe serikali kuingilia kati, kuongeza nguvu kwa hili jambo, huyu mmiliki atekeleze wajibu wake na kutoa onyo kwa wamiliki wengine ambao wana mambo kama haya ya kuto kutekeleza matakwa ya sheria, wafahamu kwamba sheria ipo na ni wajibu lazima waifuate. Kwa yangu ni hayo maandishi, nimetaka kusema na umma, nimetaka kuongea na madereva pamoja na wamiliki, tutambue kwamba tunatakiwa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na lazima tutekeleze sheria ya mahusiano kazini kati ya mwajiri na mwajiriwa inaelekeza nini. Vivyo hivyo wasiwe wavivu wa kuzifahamu sheria kama wamiliki wa maHR wao ndio wataalamu wa sheria, basi wajitahidi kueleweshwa na maHR wao. Na makampuni ambayo hayana maHR haya ndio yanatuletea shida, kwa sababu watafsiri wa sheria hizi hawapo. Matokeo yake mtu ana gari zake 5, 2, 3, Anaona ni kuendesha tu kawaida, wakati kuna lazima uwe na HR ambaye ndio mtu ambaye anatafsiri sheria za mahusiano kazini. Hiyo ni lazima takwa la sheria lifuatwe, ni lazima kila mmoja awajibike kwa wajibu wake kama sheria inavyomtaka. Asante na watakieni jioni njema.